Hamjui, hajawahi kumuona, akaanza kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Agano likamsaka popote alipo, likamkuta, likamleta. Haruhusiwi kuja mjini. Agano likamwambia unaweza ukakaa mjini. Haruhusiwi kukaa kwenye nyumba ya mfalme. Agano likamwambia utakaa kwenye nyumba ya mfalme, sio tu wewe na jamaa zako, sio tu na jamaa zako na ndugu zako, watakula hapo, watalala hapo, na mashamba yaliyokuwa ya baba yako utarejeshewa, na ukisharejeshewa hata mtu wa kuyalima atapatikana, ila wewe utaletewa mazao. Hivi unaelewa hiyo level? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mswahili wewe ninavyokujua, ingekuwa ni wewe ungekuwa ushakufa tayari kwenye nyumba ya mfalme. Surprise hizo tu ushakata leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ulivyo mgumu wa kupewa zawadi wewe ninavyokujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Zawadi ya mwisho ulioletewa na mume wako, sijui nafikiri si ndio eleni za 500 zile alizipenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo unatolewa porini, unaletwa mjini. Sio tu mjini, kwenye nyumba ya mfalme. Sio tu kwenye nyumba ya mfalme, yale mashamba, zile mali, zile kondoo zote unapewa. Na ukishapewa unaambiwa utakula hapa, sio peke yako na watoto wako. Oh, atakuwa anaongea na maiti hizo zinazofuata. Siwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema, Bwana Yesu, nitendee na mimi, nitendee na mimi, nitendee na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lile agano lililomsaidia mwana wa Yonathani lije na kwangu na kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Agano lako likawatafute waliofunga biashara, likawarejeshee hiyo biashara. Agano lako likawatafute waliofeli shule, likawarudishie hiyo shule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana, inawezekana Mungu akakurudisha kwenye vile viwango. Ni kujifunza kuweka agano na Mungu. Ni vizuri ukajihakikishia uko salama mikononi mwa Mungu. Ndugu wanabadilika, rafiki wanabadilika. Akiwa maskini ni maisha tofauti kabisa na akiwa na hela. Atakachobaki nacho tu ni jina lake, na wengine mpaka majina wanabadilisha. Huyo unayekaa naye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Akishakuwa maskini ni mtu mwingine, akiwa na hela ni mtu mwingine, akiwa star ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata wewe mwenyewe unakuwa ni mtu mwingine kwa wengine, ila utabaki vile vile kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata maisha haya yanatulazimisha tuwe tofauti, tusiwe vile vile. Sio tu kwamba naamua mimi, ila maisha wakati mwingine yananiamulia. Sasa ghafla mimi naanza kumiliki gari nzuri kali, kali kabisa, inawezekana ni gari nzuri kuliko zote mjini hapa. Ni hapo sasa naanzaje tena kuendelea kuwa karibu na wewe? Inakuwa ngumu sana. Yaani maisha tu yenyewe yanasema. Kwa sababu hata ukipanda kwenye gari yangu unaanza kuangalia angalia, unageuka geuka, gari ikipita kwenye mneso hivi na unaruka ruka, kamoyo kanacheka cheka ndani. Nikikushauri chochote itaonekana nimekudharau. Nikienda kuzungumza na wenzangu ambao tuna magari yanalingana lingana angalau kidogo, wewe nitakupita pale, samahani, naenda kwa Bwana Juma pale, naenda kwa Bwana Noeli pale, tunalingana lingana magari, nitakuja baadaye. Yaani mwenyewe unajiona kabisa nakuacha kabisa. Sio kwamba nimependa, wakati mwingine sijapenda hali nilionayo. Inakunyanyasa wewe. Najitahidi niwe karibu na wewe, lakini nashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Of course tulikuwa wote kijiweni tunakula kahawa na nini, lakini sasa bahati nzuri mwenzako leo ni mbunge unajua. Ndugu wa kukaa nao ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya.
Tulia Afsoni na nini, wewe mwenyewe unaona jinsi ninavyokuacha. Sijaamua mimi, ni hali na kukataa. Mimi nakupenda, lakini hali inafanyaje? Inakataa, inasema mwache huyo, lakini mimi kweli sio kwamba napenda, lakini nani unajua hata kuacha. Agano na Bwana litakulinda, halitakuacha.